Wakati Simba inashuka dimbani leo katika fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mlandege, uongozi wa timu hiyo umefunguka kuhusu taarifa zinazohusu mshambuliaji wao Kibudenis Prosper kutakiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns ya chini Afrika Kusini. Bana, tunaambiwa kuhusu Mamelodi Sundowns kutuma ofa ya kumtaka Kibu, Simba wenyewe waibuka na jibu hili. Ni lipi hilo? Twende sawa, langu jina Ali Mshana. Sasa unaambiwa kutokana na taarifa zilizozagaa kwa kuwa klabu ya Mamelodi Sundowns imepeleka ofa Simba kuhusu kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyo ambaye kwa sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya Taifa Stars iliyopo nchini Ivory Coast katika fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Taarifa hiyo inadai kuwa klabu ya Mamelodi Sundowns imetuma ofa kwa mara nyingine pale Msimbazi kumhitaji Kibu na kudaiwa uongozi wa wekundu hao bado wapo kimya kuhusu kukubali au kukataa ofa hiyo. Sasa uongozi wa miamba ya mtaa wa Msimbazi umesema hawajapokea ofa kuhusiana na suala hilo la kutakiwa mshambuliaji wao huyo, na wapo katika mipango ya kuimarisha kikosi cha timu hiyo katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Ahmed Ali amesema katika meza ya klabu hiyo au yeyote kuhusu ofa inayohitaji huduma ya mchezaji wao huyo au mwingine, kwa sasa wanafikiria kuimarisha kikosi cha timu hiyo ili kuongeza ushindani katika michezo iliyopo mbele yao. Ahmed Ali amesema mashabiki wasiwe na wasiwasi juu ya taarifa hizo. Hakuna taarifa aliyoipokea kutoka kwa uongozi kuhusu kupokea ofa katika klabu yoyote nje ya Tanzania kuhitaji huduma mchezaji wao Kibu au Willo Nana anayehusishwa na klabu ya JS Kabylie ya Algeria. Nukuu, anasema hawa wachezaji wako kwenye mipango ya kocha wetu Abdelhak Benchikha. Kwa sasa tunahitaji kuboresha kikosi cha timu. Kama ulivyoona tumemtambulisha ama tumeshawatambulisha wachezaji kadhaa watatu akiwemo Saleh Karabaka, Babacar Sarr na Ladack Chasambi, na hivi karibuni tunamtambulisha nyota mwingine. Tunahitaji kuongeza mtu, na hiki kipindi sio cha kuondoa wachezaji muhimu kwa kuuza, kwa sababu ni muda wa kuboresha. Kama ilivyo kwetu, tunaboresha timu kulingana na nafasi zilizopendekezwa. Aliongezea pia na kusema kuwa uongozi umeamua kumwachia majukumu yake yote kocha Benchikha kwa kutoingilia mambo yake, hasa katika kuhakikisha Simba inakuwa imara na wachezaji kujituma kwa kupambania timu. Ni kweli kocha Benchikha ni mkali na huwa anahitaji mchezaji kufuata maelekezo yake kwa 100%. Ndio maana sasa hivi tunaona jinsi wachezaji wanavyojituma na kupambana uwanjani tofauti na vilivyokuwa hapo awali. Alimaliza hivyo Ahmed Ali. Langu jina Ali Mshana, mimi sina la ziada, asante na kwaheri.